Given the justice it deserves.
Idara ya Uhamiaji na Huduma za Mwananchi inasema mfumo mpya wa kielektroniki wa kuwasajili wageni wanaoingia nchini maarufu ETA umerahisisha ujio wa wageni nchini na kupunguza muda ambao mtu angesubiri kupata idhini ya kusafiri nchini kutoka siku 14 hadi siku 3. Katibu wa kudumu wa idara hiyo Julius Bitok anahoji kuwa mfumo huo mpya wa ETA utasababisha kuongezeka watalii nchini na hata wawekezaji zaidi kuwekeza humu nchini. Beldin Waliaula anaarifu.
Katika sherehe za Jamhuri mwaka jana, Rais William Ruto alitangaza kuwa wageni hawatahitaji visa kuingia nchini.
January 2024, Kenya will be a visa-free country.
Juma lililopita, kikundi cha kwanza cha wageni waliwasili nchini bila visa baada ya kutuma maombi yao ya kusafiri nchini kwa mfumo wa elektroniki unaotumika sasa ETA, ambao umechukua nafasi ya visa ya zamani. Wasafiri wanaoingia nchini isipokuwa wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatakiwa kupata idhini ya kusafiri nchini kupitia mfumo wa ETA. Kulingana na Wizara ya Uhamiaji, kufikia sasa maombi 9797 yametumwa katika mtandao, huku tayari maombi 4046 yamepewa kibali cha kuingia nchini, huku mengine yakiwa bado yanakaguliwa.
We are making coming to Kenya more easier and more convenient for all visitors, for all travelers through this system. We are not trying to introduce something that is going to make it more difficult, but instead make it more
Wanaosafiri nchini kutoka mataifa mengine wanatakiwa kulipa dola 30 au 4600 kuingia nchini, huku akiongezea kuwa usalama umeimarishwa.
and more an improvement of the e-visa system. And that with ETA now, everybody coming to Kenya, we're able to get their information, we're able to cross-check whether they are on the watch list, and those people who are on the watch list are denied boarding from their countries of departure.
Sawia na visa, ETA itadumu kwa siku 90 pekee, huku mfumo huu mpya ukitarajiwa kuwavutia wageni na watalii zaidi nchini.
We have been receiving about 2 million tourists per year, but we believe that with this new policy shift, we are expecting the numbers to double to over 5 million per year.
Bitok anasisitiza kuwa mfumo huu mpya ni wa haki, ni haraka na ni wa kuaminiwa ikilinganishwa na awali. Beldin Waliaula, KTN News.
Zaidi ya wakazi 3500 kaunti ya